Vikundi ili kupata urahisi wa kusambaza bidhaa hiyo na kuongeza mnyororo wa thamani katika sekta ya mifugo. Akizungumza katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere kwenye maonyesho 41 ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam, ofisa huduma za usindikaji kutoka TDB Shehemba Juma amesema wasindikaji wanahitaji maziwa kwa wingi lakini hawajui namna ya kuyapata. Kwa upande wake, ofisa mauzo kutoka kampuni ya maziwa ya Tanga Fresh Alice Chonge amesema wanapata tabu kukusanya maziwa katika viwanda vidogo kwa sababu wanapata hasara kuzunguka maeneo mengi ya nchi kupata bidhaa hiyo.
Kwa wale ambao wana vikundi ambao tayari vimeshakuwa imara na wanafikiri maziwa walionayo wanaweza kuanza kuja kwenye usindikaji, basi tumesha tafuta mtu ambaye anaweza kutengenezea mashine ndogo ndogo ambazo tunaweza kuziendesha kirahisi. Kwa hiyo tunaweza hata kununua, hata kama unasema sisi tuko pembezoni sana, hakuna kiwanda cha karibu, lakini bado unaweza kuungana kwa kikundi chenu hicho na mkaanza kusindika kutoka pale. Kwa hiyo hiyo inaweza kuja kupusha ile azimio la kwenda kufikia kuwa na Tanzania ya viwanda.
Kama ambavyo umeona changamoto ambayo sisi tunayo wasindikaji wa maziwa, kuna wakati tunasema maziwa hatuna. Wakati huo huo wauzaji wa maziwa ama wafugaji wadogo wadogo na wenyewe wanalalamika kwamba hakuna mahali pa kuuza maziwa. Sasa changamoto hii inatatuliwaje? Sisi kama wasindikaji siwezi kwenda kila sehemu nikachukua lita 1, lita 2, lita 3. Nataka niende sehemu nichukue maziwa kwa wingi sehemu moja na kwa wakati mmoja. Kwa mfano, ili niweze kukava gharama zangu za uendeshaji, nitoke Tanga niende kuchukua maziwa Morogoro, inanibidi nipate sio chini ya lita 10,000 kwa wakati mmoja. Sasa ni kweli wafugaji wanasema kwamba wana maziwa hawana pa kuyauza, lakini unakuta mtu anayesema hivyo ana lita 5, ana lita 10.
Benki.